Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwenye utawala bora. Tunapozungumzia utawala bora, tunazungumzia utawala wa sheria, tunazungumzia demokrasi, tunazungumzia uwazi. Mheshimiwa Spika, hivi ninavyozungumza nimeona hata mambo nani ya taarifa zinazokuja hapa. Mimi ni mbunge wa kuchaguliwa na wananchi. Hapa nazungumza Mheshimiwa Spika, mbunge wako. Wakuu wa idara wote na watumishi wote wa wilaya NKASI wamepigwa marufuku na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kuto kunipa ushirikiano wa aina yoyote. Ni Mtanzania, ni mbunge, na najua ofisi najua. Hapa ndani bungeni nimezungumza leo ni mara ya tatu. Nataka kujua huu ni utaratibu wa wapi? Kwa nini tuwapangie watu wamchague mtu fulani ndio wapewe ushirikiano? Hawa watumishi ni wa serikali, wana NKASI na wao ni miongoni mwa Watanzania wengine ambao wanatakiwa kupata huduma. Ninapokuwa natengwa leo mimi, serikali inajua. Nimeshaandika barua kwa waziri mara kadhaa, hakuna kitu kinafanyika. Huo utawala bora tunauzungumza wapi? Kama tumeamua kutokubali mfumo wa vyama vingi, tutoke kwenye huo mfumo kuliko haya yanayoendelea leo. Mheshimiwa Spika, inaumiza wakati mwingine. Leo tunawanyima haki wana NKASI kwa sababu za interest. Natamani serikali niambie leo, wanajua taarifa hizo? Na kama wanajua ni maelekezo yao, na kama si ya kwao wamechukua hatua gani? Mheshimiwa Spika, mimi ni mbunge, natakiwa nipewe haki zangu zote kama mbunge kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Aida, umesema umepeleka barua, umepeleka wapi ya malalamiko?
Nimepeleka kwa Katibu Mkuu TAMISEMI, nimepeleka kwa waziri mwenyewe amepewa nakala, lakini mkuu wa mkoa mwenyewe nilianza kumlalamikia kwa mkuu wa wilaya kwamba yeye ni mkuu wa mkoa achukue hatua. Hakuna chochote kilichofanyika mpaka leo. Ni mwaka wa tatu sasa.
Jamani, jambo zito hili linaloonyesha kwamba kuna ubaguzi, na japo nina maswali mengi lakini sina haja ya kuyauliza sasa. Lakini Mheshimiwa Aida nimeshawahi kumsikia wakati akimpongeza hapa Rais kwamba maendeleo na kule kwake yanaenda, na kwa hatua anazozichukua Mheshimiwa Rais sidhani kama wateule wake wanaweza kutoa maagizo kama hayo ya kukataza ushirikiano na kiongozi aliyechaguliwa na wananchi. Hasa kwa sababu sina taarifa za kutosha hapa, Mheshimiwa Aida, na umesema uliandika barua TAMISEMI, nadhani Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI alifuatilie hilo jambo, alafu mimi nitapata mrejesho kutoka kwa Mheshimiwa Aida Khenani, kwa sababu kama ni katazo kwa namna anavyolisema yeye, maana yake ni katazo lililotolewa hadharani pahala, kwa hiyo pengine upo ushahidi. Kwa sababu sidhani kama pengine una ziara alafu mkuu wa wilaya hajaja alafu ukaona huo ndio ushirikiano ulionyimwa. Lakini kama ni katazo, basi nadhani mtusaidie hizo taarifa. Mheshimiwa Aida Khenani, utaniletea mrejesho. Nadhani tupeane mwishoni mwa wiki ijayo. Utaniletea huo mrejesho wa wewe kubaguliwa na viongozi walioteuliwa kwenye eneo lako la kazi. Mheshimiwa Bunge, nilishamtaja Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Management.
Hii ndio cha Pride brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.